For the public consumption. Gentleman is here.
Kwa muda mrefu sana kumekuwepo na sintofahamu juu ya uwepo wa beef kati ya rappers wa muda mrefu 50 Cent pamoja na Puff Daddy. Tony Yayo kwenye latest interview ambayo alifanyiwa aliwahi kufunguka ya kuwa miaka 90 rapper P Diddy alipaswa kumsign 50 Cent ambaye 50 Cent alimfuata P Diddy ama Love kumwomba awe sign chini ya Bad Boy Records, lakini Puff Daddy hakuwa tayari kufanya hivyo licha kuwa tayari 50 Cent alikuwa amekwisha kuonesha uwezo wake kwa kumwandikia mistari kwa baadhi ya kazi way back, lakini hakupata nafasi. Sasa mwaka wa 2007 Puff Daddy aliingia makubaliano ya kibiashara kati yake pamoja na Ciroc Vodka, ambapo alikuwa anapata 50% kupitia kukipush kinywaji hicho ama mvinyo. Lakini mwaka 2014 50 Cent akaingia mkataba wa kibiashara kuipush mvinyo itwayo Effen Vodka. So hapo ukawepo ushindani mkubwa sana kibiashara, ni nani ambaye ana uwezo mkubwa kulitengeneza ama kuliteka soko upande wa biashara hiyo ya mvinyo, huku 50 Cent ikiwa na Effen Vodka na Puff Daddy ikiwa na Ciroc Vodka. Wawili hawa walianza kurusha na mpaka jabs kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kupondeana, kila mmoja kukiona kinywaji chake ni bora kuliko mwenzake. Na mwaka 2016 kwenye ukurasa wa Instagram wa 50 Cent aliwahi kujirekodi kipande cha video akidai ya kuwa Puff Daddy amehusika kwenye mauaji ya mwaka 1996 ya Tupac Shakur, na akimtaja kuwa Tupac ni favor rapper wake ambaye aliuliwa na Puff Daddy, na hakuishia hapo, mpaka akatumia neno kali kabisa kwa kumtusi rapper huyo. Puff Daddy hakuwahi kureact chochote juu ya shutuma hizo kumhusisha rapper 50 Cent, lakini kwenye documentary itwayo Murder Rap Inside the Big and Tupac Murders, moja ya aliyekuwa ofisa usalama huko Los Angeles nchini Marekani aitwaye Craig Kading alidai kuwa Diddy amehusika moja kwa moja kwenye mauaji ya Tupac Shakur kwa kutoa kiasi cha fedha dola milioni 1 ambazo kwa pesa za Kitanzania ni takriban bilioni 2.3 kwa mtu ambaye alitumwa kwenda kumuua Tupac pamoja na meneja wake aitwaye Suge Knight. So kuna hiki ambacho kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa 50 Cent amekifanya tena, ambapo ameshare picha hii ambayo inamuonyesha Tupac enzo wake akiwa kwenye gari pamoja na Suge Knight, meneja wake, boss na rafiki yake, na kisha kusindikiza na caption isemayo "So Pac go line by brother Love." Love ambayo imemtaja hapa ni Diddy na kuandika "lol, time to lawyer up, might be stick", yani kuwa anachodai ni Puff Daddy ama Love alihusika kwenye mauaji ya Tupac. Na ufahamu tu ni siku za hivi karibuni tayari KFD aliyetajwa kwamba amehusika kwa namna moja ama nyingine na mauaji ya rapper huyu amekwisha kukamatwa na kesi yake imeanza kusikilizwa, na hii ni kwa mara nyingine 50 Cent kumuhusisha Diddy kwenye mauaji ya the late Tupac Shakur. Mashabiki kwenye comments juu ya posti ambayo amemposti the late Tupac Shakur wamedai kuwa tunakoelekea muuaji wa Tupac atafahamika moja kwa moja kutokana kuwa kesi hii kwa sasa imeweza kuchukua nafasi. Lakini pia kwenye comments hapa hapa kuna watu ambao wanaamini kuwa ni Diddy ambaye alihusika kwenye mauaji ya Tupac, so tusubiri. Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.